Karibu mtazamaji wetu mpendwa kwa runinga ya Hope Channel Kenya, yani HCK. Tunakukaribisha katika kipindi chetu kinaitwa Uchambuzi wa Biblia. Na leo hii mada yetu inasema Yesu alifanya watu wamwamini. Na katika mazingira haswa ya leseni ya kusema kwamba kazi ama jukumu la kanisa katika jamii. Sasa hapa hivi nina walimu ambao wamekuja kutusaidia katika kazi hii. Kwanza ninaye mwalimu wetu mpotevu, alikuwa ameenda kuhubiri kule Nakuru, Mwalimu Tabnacho Oduor. Karibu mwalimu kwenye kipindi.
Asante mtazamaji popote ulipo na kusalimu hujambo na karibu.
Asante. Na pia tunaye mpotevu aliyepatikana mwalimu wetu Mwalimu Lamek Musa. Karibu mwalimu kwenye kipindi.
Asante sana. Hujambo mtazamaji.
Na wetu mwalimu Junior ama Jackton Odago. Karibu mwalimu.
Asante. Hujambo mtazamaji na karibu kwenye kipindi cha leo.
Mtazamaji, kabla tuanze kipindi chetu, ningependa tufanye ombi. Baba wetu, Mungu wetu wa mbinguni, tunakutukuza na kukusifu kwa sababu tuna sababu kubwa nyingi kwamba umetupenda upeo, umetuajalia, kuna mambo mengi mazuri tu umetufanyia, tunasema asante. Jioni hii tunakurudishia shukurani pia kwa kututenga na kutuchagua na kutuweka wakfu kwa ajili ya kazi hii. Na tunaomba kwa sababu hiyo basi ukatufanye watu ambao watanena na kusema mambo yanayofaa. Muhimu ukaongee kupitia kwetu hata katika nyoyo za watu ambao watatusikiza leo. Na mtazamaji wetu atakaposikia mambo haya yawe manufaa katika maisha yake, na mwishowe Baba wetu utakapokuja kila mtu awe amekujua na amefanya kazi ambayo uliyomtuma, na mwishowe sote tunyakuliwe tukaenda juu mbinguni kusherehekea miaka 1000 na mwishowe kuja kuirithi nchi. Asante kwa upendo wako, asante kwa sababu ya kila kitu ulichotutendea. Sifa na utukufu zikurudie wewe, jina lako litukuzwe katika Kristo tunaomba.
Amina.
Mwalimu, nimeshukuru. Nafikiri kwa muda hatujakuwa hivi. Nafikiri ni mwalimu Kanari ndiye hayuko.
Atakuja.
Mwalimu haswa Kanari.
Jamaa wa Kaisugu.
Mwalimu wetu Kanari hayuko, lakini nafikiri wiki ijayo kwa majaliwa Mwenyezi Mungu atapatikana. Mwalimu Lamek, tunajua karibu unaondoka Nairobi tena.
Amina.
Itabidi niondoke kwa muda kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu najua hatuwezi tukakaa mahali pamoja, lazima tutawanyike kabisa kabisa.
Amina. Lazima tuifanye kazi. Sisi ni chumvi ya ulimwengu. Na ndio mada yetu ya leo kwamba sisi tukiwa chumvi ya ulimwengu, ina maana kwamba basi chumvi lazima, najua lazima mwanzo tuzoeane na watu, na lazima najua kujenga uhusiano na daraja kati yetu na watu, ili tunapoongea nao na tunapowahubiria neno la Mwenyezi Mungu lipate kueleweka na pia watu waliweze kulipokea.
Uhusiano mwema. Kabisa.
Unajua hakuna mtu anaweza pokea kitu kama wewe mwenyewe huonekani kama unaaminika.
Kabisa.
Unajua kuna mahali nyingi watu huenda wakahubiri, lakini wakishamaliza mtu anashindwa alisema nini, na ujumbe ulioutoa ni mzuri, ujumbe wenyewe unapatikana katika Biblia, lakini kwa sababu haukujenga uhusiano na watu. Unajua watu ni mahusiano.
Kabisa.
Hali ya watu katika dunia ni mahusiano. Watu tunasema we are not an island, Sisi si kisiwa.
Si kisiwa.
Kuna ile sociology, yani kuna kule watu kuunganika
Ule utangamano.
Zamani.
na kuzoeana na kule kutangamana. Sasa hivyo basi hata Yesu kabla ahubirie watu mwanzo alitangamana nao. Na alitumia mbinu tu nyingi tu kadhaa ambazo zilifanyia watu kuja kuamini neno lake na mwisho watu wengi kupata kuokoka.
Kabisa.
Nafikiri hizo ama hayo ndio tutakayojadilia. Mwalimu Lamek, katika sehemu ya kupata ile tunaita winning confidence, unakuta kwamba ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa 6 ambaye inasema na Abraham ama Ibrahimu akamwamini Mungu na kwake kukahesabiwa kwamba ni haki.
Naam. Akamwamini Mungu bila kuwa haki.
Sasa katika neno hili confidence, naona ni neno la si kizungu haswa, ni neno lililounganishwa kutokana katika lugha ama zile matni msingi.
Kabisa kabisa.
Nafikiri upate kutuelezea tu neno hili, ni vipi tunaweza jenga daraja hizi, ni vipi, ama kwanza tufafanulie mambo haya mwanzo kabla tuingie pale.
Asante. Kabla tujaingia pale, ningeweza kusema kitu kimoja. Kama jumuiya ya Wakristo kuna mambo kadha wa kadha ambayo tumeyafanya vizuri sana. Kwa mfano, kuwahubiria watu, Kuwafanya watu kuwa wanafunzi.
Ndio.
Nadhani hayo mambo tumeyafanya kwa nguvu na kwa umakini. Lakini tukasahau jambo moja ambalo Yesu Kristo alisema kwamba kadri mnavyofanyia wadogo hawa, mmenifanyia na mimi.
Ndio.
Na mlango utakaofanya watu kuingia mbinguni sawa sawa na Mathayo 25 ni kwamba vile ulivyomtendea huyu ndivyo ulivyonitendea mimi. Na wiki jana tukaangalia, nakumbuka Mwalimu Jaka akiweza kutueleza kwamba ukimkopesha mwanadamu umemkopesha nani?
Mungu.
Umemkopesha Mungu.
Umemkopesha Mungu. Kwa hivyo ni jambo la msingi ambalo tunaenda kulizungumzia kwamba kiini ni kwamba japokuwa tunahubiri, japokuwa tunawapatia mambo mema, kuna masuala madogo madogo ambayo hatuyaoni kuwa ni ya umuhimu, lakini hayo ndiyo ya umuhimu zaidi.
Ndio.
Ndiposa somo letu nasema kwamba Yesu aliwafanya wamwamini. Hayo masuala madogo madogo ndiyo yanayojenga ile imani kati yako na mwingine.
Ndio.
Na ndiposa sasa labda nirejelee katika swali lile ambalo umeweza kuniuliza, neno lile kwa kizungu confidence, vile tumeweza kuweka, ni kusema kwamba kuwa na uhakika au imani.
Ndio. Imani katika kitu.
Kuwa na uhakika, kuwa na uhakika au imani katika mtu. Na mawasiliano hayawezi yakatendeka kwa mtu mmoja, yanatendeka kwa watu wawili. Kwa hivyo huu uhakika au imani lazima kuna kidaraja kiweze kuunganisha hao watu wawili.
Wawili hao.
Ndio.
Na hicho kidaraja ndicho tunachoenda kukiangalia, na tunaangalia vile Yesu Kristo alivyofanya. Kwa kuweza baada ya kuwatakia mema Yesu Kristo, baada ya kuwatakia watu mema na kuonesha huruma na kuwahudumia katika mahitaji yao, Yesu alijipatia imani yao.
Ndio.
Aliwatendea mema, akawahudumia vizuri, alivyohudumia wakawa na imani.
Wakawa na imani kwake.
Kuna jambo tulitoka hapa wiki jana na mtumishi wa Bwana Mwalimu Jack baada ya somo tukazungumza. Kuna watu labda pale katika maslums wanatoka kwenda kutafuta chakula hawapati.
Ndio.
Vipi kama mtu angeondoka aende na kilo 1 ya mchele na kilo 1 ya sukari na mafuta labda ya ufuta Waswahili wanaita ufuta,
Kazi rahisi.
Mafuta ya ufuta. Wazungu huku wanaita salad.
salad.
Najua wewe Mswahili utajua.
Yes. Waswahili huyo hapo.
Endelea mwalimu.
Na mafuta hayo kwa mfano maybe ya shilingi 20 na chumvi ya shilingi 5. Umpelekee huyo mtu mara moja, mara ya pili. Hivi unadhani huyu mtu hata kusikiliza?
Hata kusikiliza.
Injili itaingia. Kwa hivyo nadhani huwa tunaanzia pabaya, tunatafuta jambo jema, lakini tunaanza pabaya.
Tunaanza na mguu ambao haufai.
Haufai. Na mwandishi wa lesoni nadhani hapo ndipo anapotujenga. Na
Mwalimu Junior, najua katika misingi ya neno hili ile kutafuta imani kwako ama confidence, tunakuta kwamba kuna misingi fulani ya kuonyesha kwamba ambayo mwalimu ametuelezea kwamba kuwa na imani na kitu fulani.
Naam.
Sasa tunakuta kwamba tukiangalia katika kazi ambayo Yesu alikuwa anafanya, Yesu alikuwa anaokoa watu kutoka hali fulani.
Naam.
Unajua ukipata mtu ambaye ako katika kifungo ama ako jela, ukitaka kumuondoa pale katika jela, unajua lazima ajue unaweza.
Kweli.
Kabisa, kabisa.
Kama hajui unaweza, hata hawezi shughulika na wewe mwanzo.
Hawezi akaamini. Kabisa.
Unajua kuna kama wale mawakili wakija pale alafu anasema niitie Jack. Sisemi utafungwa lakini nasema niitie Jack. Sasa ukija pale unakuta vile anakuongelesha, kuna vile mtu ataongea ujue huyu anisaidie.
Unaona tu hapa.
Lazima unafanya kumdadisi dadisi.
Endelea mwalimu, nafikiri nakuwekea msingi tu.
Utapata mara nyingi siku hizi kanisa linapopeleka ujumbe, mtazamo ambao kanisa unachukua si mtazamo ambao una, kwa kizungu tunasema resonate.
Haupatani.
Haupatani na watu, haulengi kutatua shida ambazo watu wanazo.
Shida walizonazo kabisa.
Kwa mfano utapata kuna kijiji fulani kanisa liko katika mtaa ambao shida ya watu kubwa ni chakula.
Ndio.
Lakini kanisa hili wanapanga tu mikutano ya hadhara kila siku, wanatoa wahubiri Marekani
Wahubiri kule ng'ambo.
Kina Sitati.
na kwaya zinatoka Zambia na Tanzania.
Sitati tunamjua anatoka wapi.
Kwa hivyo utapata ndio nia yao nzuri, lakini shida ya ile jamii hawajatatua. Utapata kuna mtaa mwingine shida si chakula, lakini watu hawajui kusoma.
Ndio.
Wewe unaenda pale na nakala zako za ugunduzi na The Great Hope na vitabu vingine
Unawapatia.
Wanaenda kuwashia jiko.
vingi, unawapa na hawajui kusoma.
Uko sawa na yule hakuja.
Naam.
Mm.
Kwa hivyo utapata ya kwamba shida hii mara nyingi inatokea pia na kanisa kutaka kuonyesha umaarufu.
Mm. Mhm.
Wana uwezo wa kuchanga pesa nyingi na kutumia hizo pesa kwa haraka.
Mhm.
Kwa hivyo ripoti yao inapoandikwa, bajeti yao ni kubwa
Mm.
Ni kubwa.
kila mwaka.
Mm.
Inanikumbusha jambo moja katika Zaburi 118 mstari wa 9 inasema, ni
Mm. Mm. Anza mstari wa 8.
heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu.
Aha. Mhm.
Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu.
Mhm.
Wajua, ikiwa kanisa litaweka mawazo yake yote kwa Mungu na kanisa likabidhi mipango yote kwa Mungu, kuna jinsi ambayo Mungu atatumia kuongea na uongozi wa kanisa na hata washiriki wa kanisa ili waweze kuhusiana na watu walio katika miji iliyo karibu yao na waweze kutambua shida haswa yao watu ni nini.
Mm. Mm. Kwa Mungu ndio. Mm. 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 Ndio. Aha. Kweli ile tulikuwa tunaongea wiki iliyopita.
Naam, na unajua unapopata shida ya mtu ni nini na umpelekee suluhu ya shida yake, tayari anakuamini.
Mm. Mm. Mhm.
Na mtu akishakuamini, ukienda umwambie Yesu anakupenda, ako radhi kukusikiza, kukuuliza
Atakubali.
Anataka kujua huyu Yesu ni nani eh.
na huyu Yesu ni nani. Lakini ikiwa huyu jamaa hana imani na wewe, amekuangalia akaona shida zake huwezi badilisha, basi hata ukimwambia Yesu anakupenda alikufa, haingii.
Mm. Yesu gani sasa?
Naingilia hapa inatokea kule.
Kuna kile kisa unapenda kukisema cha India.
Ndio.
Jamaa alikuwa anashonewa nguo,
Pastor. Pastor hajui Kihindi.
pastor hajui Kihindi lakini anawapa nguo.
Mm.
Yule mwingine ndio anawapa,
Anaenda ni fundi ya cherehani, anatengeneza watu nguo tu. Yeye ananunua material, anakupima, anakupa nguo.
anakupa.
Hivyo.
Mwingine akaja, yeye anajua Kihindi, akahubiri, akaambiwa Yesu tulimuona.
Ndio.
Yesu alikuja anatushonea nguo akarudi.
Yesu alikuwa hapa anatushonea.
Kwa hivyo nadhani kama tunataka watu tuamini, lazima tutumie mfano ambao Kristo hata Mwenyezi Mungu anatuonyesha.
Mm. Ndio.
Anapendezwa na hicho kifungu ambacho tulikuwa tumekisoma katika Mwanzo 15:6 kuhusiana na Abrahamu, lile swala la imani.
Mhm. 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 Ndio.
Kwamba anamwamini Mungu anahesabiwa haki.
Mm.
Na unapoangalia swala hili la kuamini na imani, tumekubaliana, tumelifungamanisha kwamba hauwezi yatenganisha.
Ndio. Mm.
Kabisa.
Hauwezi yatenganisha kwa sababu hata Mungu mwenyewe ukiangalia hulka yake, ukisoma katika kitabu cha Waibrania 11 kuanzia fungu la kwanza uruke hadi 6, anasema kwamba Mungu anawazawadi wale wanaomtafuta kwa bidii, wale wanaomwamini
Mm. Mm. Mhm.
Mwamini.
anawapa.
Mhm.
Kwa hivyo unaona ile tabia yuko nayo yeye ya kutushinda sisi.
Mhm.
Japokuwa Waisraeli walikuwa vichwa vigumu, ukisoma hiyo nini Hesabu 11 14 11, Mungu analia, anasema kwamba Musa, hawa watu
Mm. Mm.
Mpaka lini?
mpaka lini?
Mm.
Nimewasaidia, nimewafanyia mambo haya, lakini hawataki.
Musa bado anatetea.
Sasa unaona hulka ya Mungu kwamba anapotaka mtu amwamini, kuna mambo anamfanyia.
Kabisa.
Na ndivyo pia sisi anataka.
Mm.
Mnataka watu waamini?
Tenda jambo.
Mm.
Chukua Luka 6:38, wape watu vitu.
Kabisa.
Mm.
Wape watu vitu.
Nanyi mtapewa.
Nanyi mtapawa. Na pia wao wataweza kupata ile imani kwenu na wataanza kuamini.
Mm.
Na watakapoamini watakuja kwenu na watataka mambo pale.
Mwalimu Tabnacha.
Labda mwalimu hapo katika hiyo Luka 5 kuongezea ile fungu letu kuu katika Luka 5:15 inasema, lakini habari zake, linamzungumzia Yesu Kristo,
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Yesu Kristo ndio
lakini habari zake zikazidi kuenea, wakakutanika makutano mengi wamsikilize na kuponywa magonjwa yao.
Mhm.
Hizi habari ambazo zilienea lazima zitakuwa ni habari
Ndio.
njema.
nzuri, kwa sababu habari mbaya haziwezi zikaenea watu wakufate, hawatakufata.
Mm. Mm.
Kwa hivyo na hizi habari njema zinaenea kulingana na haya matendo madogo madogo.
Haiwezekani. Mazuri.
Unajua watu tunayaona madogo, lakini hayo madogo ndiposa mmoja akasema huwezi ukafika mbili kama hujaanza na moja.
Lazima uanze darasa moja.
Mwalimu Tabnacha, kukurudisha nyuma kidogo Nilikuwa nataka tujenge msingi katika jambo ambalo walianzisha wao kwamba kuna wakati inaweza fika umefanya mambo fulani alafu imani ya watu sasa haiko kwa Kristo, iko kwako wewe sasa.
Shida mwalimu Yeremia 17:5 anaeleza vizuri kwamba amelaaniwa
Amelaniwa.
Mhm.
yeye anayemwamini mwanadamu.
Ndio.
Jambo hili sasa, unajua hapa wazungu wanasema kuna thin line.
Mm.
Kwamba unaweza ona kwamba sasa umefika kiwango unaaminiwa, sasa mpaka we umekuwa ni kama wewe ndio
Mhm.
Mungu.
kigezo, wewe ni kama umekuwa kimungu kidogo.
Mhm. Mhm.
Hapo sasa ndio pana shida.
Mm.
Kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ambao pia hata ukiangalia watu jinsi wanavyoishi hata leo, hata ukienda kwa mabango, hata kwa simu tu unatumia ujumbe eti umeshinda milioni kutoka banki fulani hapa nchini, na hata wewe hujashiriki.
Ndio. Mm. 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 Ama sport pesa. Mm. Endelea mwalimu.
Umemshika mtu hapo.
Hujashiriki popote.
Mm.
Kwa hivyo unaona kwamba katika haya mambo lazima kuwe na lile swala la kuamini ni muhimu, lakini isiwe ni kwamba sasa unamtegemea mtu kwamba sasa yeye ndio tegemeo lako.
Mm.
Hapo ndio kuna shida.
Hebu nikusomee Mika 7.
5.
Mika 7:5 inasema msimwamini rafiki, msimwekee kiongozi tumaini.
5.
Nafikiri imemaanisha mimi nisiwaamini ninyi. Msimwamini rafiki, msimwekee
Hata sisi pia tusikuamini
Hata sisi hatukuamini.
hapo sasa. Msimwekee kiongozi tumaini. Ilinde milango ya midomo ya kinywa chako, ili mkeo alalaye kifuani mwako asijue habari. Yaani usijipige kifua hata mbele ya bibi.
Usijipige kifua alafu pale juu kwamba usimwamini rafiki wala kumtumaini
Mm. Mm.
kiongozi.
kiongozi. Unajua saa nyingine tunaishi katika watu wanaangalia mchungaji.
Mm.
Nasema mchungaji alishikwa akiiba mandazi.
Yeah.
Sasa mimi ili kanisa siji. Yaani unaona shida ya kumwamini mtu kwa sababu ni mtu, kuna siku atalemewa na utu, alafu ataanguka.
Mm.
Sasa akianguka ataanguka na kanisa zima. Jinsi tunavyosema Waswahili wanasema mti mkubwa ukianguka ndege wa mashakani. Sasa wewe umemwangalia mchungaji, umemwangalia mzee wa kanisa, umemwangalia mkuu wa idara ya kanisa fulani, shemashi, utapotea.
Mm. Utapotea.
Mwangalie Yesu mzee.
Mwalimu Lamek, hapo tu mahali ambapo alikuwa anajenga hiyo taswira kwamba tusimwamini mtu.
Naam.
Kuna wachungaji wengi na sisi ambao ni wahubiri, mara nyingi unakuta kwamba watu wanatuamini sisi. Nafikiri nataka uwape wasia wachungaji na wazee na watu ambao tunahubiri haswa wainjilisti. Najua kuna vile watu hugeuza. Alafu kuna kitu kingine pia nataka uongeze kwamba unakuta kwamba kuna watu ambao wanatumia sehemu zao ama nafasi yao ama ukuu wao, kwa kizungu nasema to their advantage.
Nashukuru sana mwalimu kwa sababu ni jambo la muhimu. Lakini ningependa kusema kwamba imani hii itakuwa chanya tu mahali ambapo tumaini lake liko kwa Mwenyezi Mungu.
Kweli
Lakini pale tumaini linapowekwa kwa mwanadamu basi inakuwa ni jambo jingine tofauti, unaona.
hasi. Mm. Mm, mm, mm.
Kwa hivyo jambo la msingi ambalo vile Mika amesema, nadhani inatuweka katika mtizamo upya tena kwamba japokuwa kuna kuamini, inategemea, inabidi uangalie ni nini unachokiamini.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa sababu ni sawa mtu anayekufanya uamini si ni mwanadamu, ndio, lakini japokuwa ni mwanadamu basi usiende katika, usivuke mpaka kiasi kwamba ukamsahau yule ambaye anafaa kuaminiwa zaidi, ukaja kumtegemea mwanadamu.
Ndio. Mm. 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 Kweli.
Na ndiposa mtumishi wa Bwana Paulo akanena katika Wakorinto wa kwanza 13 akisema kwamba Wakorinto wa kwanza 10:13 pale anasema kwamba ajidhaniaye
Mhm. Ndio. Mm.
Amesimama.
amesimama, hebu
Achunge.
Angalie asije akatenda.
angalia asije akaanguka.
Mm.
Kwa hivyo wewe kama kiongozi, kama wewe lengo lako ni kwamba unataka watu wakuamini ndio uweze kunufaika, utaanguka kama Lusifa.
Mm.
Mwalimu Paulo anatoa kielelezo.
Mwalimu, saa yetu kidogo.
Paulo anatoa kielelezo katika Wakorintho wa kwanza 2 kutoka mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Ndio. Mm.
Anasema ya kwamba anapohubiri, kila wakati anapohubiri haneni kwa ushujaa ama kwa ujasiri ama kwa kibinadamu, kwa njia fulani ya kuonyesha umahiri wake,
Wa kibinadamu.
Mm.
bali ananena ili watu wanaomsikiza wamuone Kristo na utukufu wa Kristo.
Mm.
Amina.
Mstari wa 5 ulinigusa, anasema ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu bali katika nguvu za Mungu.
Mm. Mm.
Amina.
Amina.
Paulo anatambua fika ya kwamba nguvu zake, akili zake na kila kitu anachotumia kuwahubiria Wakorintho imetoka kwa Mungu, si kwa uwezo wake.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo anarudisha tu sifa kwa yule anayefaa.
Mhm.
Vivyo hivyo walimu na viongozi na wahubiri na kila mtu kanisani ambaye anatazamiwa, ni bora akumbuke ya kwamba si yeye amejiweka hapo, na yuko hapo kwa nguvu zake, na yuko pale kuendeleza ajenda yake.
Mm. Mm.
Kuna mtu amemweka pale na ni lazima atimize matakwa ya yule mtu aliyemweka pale.
Asante.
Kwa hivyo yeye ni kama chombo tu.
Yeye ni kama chombo tu.
Ni kibaraka. Mtazamaji, nafikiri imepata kueleweka kwamba ukisoma katika kitabu cha Habakuki 2:4 inasema mwenye haki ataishi kwa imani.
Ataishi kwa imani.
Na pia Warumi, Paulo anakatibu katika Warumi 1:17 kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Na tunakuta kwamba mambo haya ambayo walimu wanayasema Kwamba wewe imekupasa uishi katika hali hiyo, kwamba wewe hauwezi kuwa Mkristo pasipo imani kwa Kristo. Kwa sababu Isaya 7:9 anasema ikiwa hamtasadiki hamtathibitishwa. Kwamba kumbe mtu ambaye haamini kwa Mwenyezi Mungu hata Ukristo wako huwezi thibitishwa.
Haizi thibitishwa.
Ndio sababu tunakwambia kila saa hapa tunasema kwamba jaribu uishi kwa imani, na hiyo imani Mungu atafanya kazi kupitia kwako na watu watamuona Mwenyezi Mungu katika tabia yako,
Amina.
Amen.
na itakuwa rahisi sana kwenda kuhubiria watu. Mwalimu Junior, na kuna sehemu kwa kizungu inaitwa a careful balance, eh?
Naam.
Ulinganifu makini.
Ulinganifu makini. Kulinganishwa makini.
Na utilie mstari neno makini.
Makini.
Ulinganifu makini. Katika Yohana 13:35 inasema kama vile mimi na Baba tunapendana nanyi fanyeni nini?
Pendaneni
Penda nini?
Pendaneni.
vivyo hivyo.
Pendaneni vivyo hivyo. Nafikiri ni inajengea msingi tu wa Kristo kwamba yeye katika kazi yake kwanza aliwapenda watu hakika. Na katika huo upendo ndio ilikuwa rahisi yeye kuwafikia watu.
Kuwafikia watu.
Naam.
Ukisoma Petro naye nafikiri katika Petro wa kwanza 4 mstari wa 8 akisema upendo hufunika wingi wa nini?
Petro wa kwanza 4:8.
Wa makosa.
Wa makosa.
Wingi wa makosa. Nafikiri mwalimu tu unajaribu kuweka msingi, wewe pigilia misumari.
Unajua shida iliyopo, ikiwa humpendi mtu basi huwezi chukua muda wako hata kutaka kumuelewa kwanza.
Ndio.
Ikiwa humpendi mtu huwezi taka kumuonyesha ukweli wa mambo ambayo unaweza mudu na yale usiyoweza kumudu. Kwa hivyo ikiwa unampenda mtu mara nyingi ubishi, ile roho ya ubishi inaweza ingia.
Ndio.
Na ikiwa humpendi mtu pia utapata ya kwamba hata sifa zake hutaki kuzitunza mara nyingi, unataka kumharibia jina na mambo kama hayo.
Utaki
Kuna maonyo tunapatiwa hasa katika Mhubiri 7:1, anasema jina nzuri ni bora kuliko hata marihamu.
Marehemu.
Kwa hivyo ni bora kanisa liweze kuwa na mwendo kasi, na kanisa likiwapenda watu ambao linafaa kuwahudumia, mara nyingi utapata ya kwamba shida zao zinakuwa shida za watu wa Mungu, na shida zao zinahudumiwa na watu wa Mungu kwa njia ambayo inarudisha utukufu kwa Kristo, na njia ambayo inawazuia hata watu wa Mungu wenyewe kuteleza.
Ndio.
Naam.
Asante mwalimu. Mwalimu Tabnacha, nafikiri uko unataka kusema kitu kabla nikuka, unaweza sahau unajua.
Sawa sawa, hapa kwa kupenda. Umesema vizuri kwamba tunapopendana, jinsi anavyosema katika Petro wa kwanza, inaficha mabaya mengi sana. Na unaona kwamba hata mnapopendana ninyi kwa nyinyi inakuwa rahisi hata kunenea wengine, kwa sababu akiwa pale nje wanasema sisi Tati anatuhubiria Yesu na tunamuona yeye na nyumba yake wako salama, wanapendana. Kwa hivyo hata akiona hivyo itakuwa rahisi kuliko kwenda kuhubiria watu. Unajua kuna watu wako tu lakini kazi yao ni kuangalia. Ni kana kwamba walisoma Waibrania 12 kwamba tazama tumezungukwa na wingu kuu la mashahidi.
Na wingu kubwa la mashahidi.
Kwa hivyo wako pale. Na wana filosofia fulani wakasema kwamba kizingiti kikubwa ama watu ambao wanafanya Ukristo hauenei kwa sana ni Wakristo wenyewe, hasa wamishonari, hasa wahudumu.
Ni Wakristo. Wamishonari.
Kwa hivyo unaweza kugundua kwamba
Kwa kizungu inaitwa greatest obstacle.
obstacle to Christianity is the missionary wenyewe tu.
Missionaries ndio.
Kwa hivyo unaona kwamba wengine tunajaribu kuonyesha watu upendo ambao sisi wenyewe hatuna.
Mwalimu Lamek, hapo tu mahali Mwalimu Tabnacha ameanza kutibua, tunakuta kwamba kuna wakati ambapo tabia zetu zenyewe ni kizuizi.
Naam.
Pili, najua kila mtu anataka kuongea hapo. Pili, kuna wakati unajua sisi ukisoma Wakorintho wa kwanza 6 kuanzia mstari wa 2, wa 3, wa 4 inaonyesha kwamba sisi tutahukumu malaika. Kwamba basi malaika ukituangalia sisi, kwa kizungu inaitwa we are a spectacle. Yani sisi ndio tunaonyesha malaika. Unajua malaika akipeleka ripoti mbinguni, unajua kuna wakati tunafanya mambo anashangaa. Ule mhubiri anaitwa Randy Skit alikuwa anasema kwamba malaika wanakuangalia, wanaangalia Mwenyezi Mungu anashindwa, Mkristo anastahili, hawaoni uwiano kati ya Endelea mwalimu.
Huyu ndo anakuja.
Unajua hilo ni jambo la muhimu sana kwamba kitabia watu hawajakamilika.
Ndio.
Kitabia watu hawajakamilika. Na jamii inatarajia kuona tabia kamilifu kwa yule anayetoa huduma Inabidi aweze kuwa na tabia kamilifu. Au kwa jumuiya la kanisa kwa ujumla, watu ambao wanapewa huduma na kanisa wanatazamia kuona kanisa kamilifu.
Iwe na tabia fulani.
Lakini hilo jambo linanikumbusha wiki jana tumetoka na mwalimu tumezungumza sana.
Inaonekana mlihubiriana sana.
Si kuhubiriana, tulikuwa tunakumbushana vile Waebrania anasema.
Na imani mlikaa kwa mkahawa mkuwa mnatembea. Endelea.
Ulikuwepo.
Mwalimu, achana utoka hapo. Endelea mwalimu.
Sasa kuna jambo moja tulizungumza na mwalimu ya kwamba kuna neema, kuna swala la neema linaingilia pale. Na hii neema ukisoma kazi yake kulingana na Tito 2 kuanzia 11 hadi 14 inasema kwamba hii neema imefunuliwa ikitufundisha kuachana na mabaya.
11. Ndio.
Kwa hivyo ni lazima ikubalike ya kwamba japokuwa sisi si wakamilifu, Mwenyezi Mungu katupatia neema izidi kutukamilisha. Niposa wazungu wanasema sanctification by faith, ya kwamba unahesabiwa haki kwa imani.
By faith.
Kwa imani.
Imparted righteousness.
Kadri unavyoendelea. Lakini hili jambo ni kwamba je, kwa sababu sisi si wakamilifu basi tusitoe huduma kwa jamii?
Mwalimu, shikilia hapo. Mtazamaji, tunaenda mapumziko. Na jambo hili ambalo mwalimu ameanzisha lazima tutalimaliza. Tutafikia kikomo na tutaelezea, tutaleta mifano pia ambayo ni mifano hai ili lipate kueleweka, ili mtazamaji unapoenda kuhubiri nje wewe ukuwe umemakinika katika mambo haya. Usiende mbali, Mungu akubariki.